Naam, leo wacha tuangalie kuhusu neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kitu gani? Bila kuelewa neema ya Mungu, hata wokovu haina maana. Kwa sababu hizi vitu zote ni kwa sababu ya neema. Neema ya Mungu tukitaka kuitafuta, tunaanza kwa Old Testament, tunakuja kumalizia kwa New Testament. Kwa Old Testament unakuta kwamba Mungu aliumba dunia, akaumba mwanadamu na akampatia freedom. Mwanadamu akaishi kwa hiyo dunia, akaendelea kufanya mambo yake. Lakini mwanadamu alipenda maovu kuliko mema. Mwanadamu alimwasi Mungu kwa njia nyingi sana. Mpaka in Genesis chapter 6 verse 6, Biblia inasema, and God regretted why he created a man. Mungu alijuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Pale ndipo Mungu alipokuja akaachana na mwanadamu. Unakumbuka kwamba kuna wakati Mungu unafahamu kwamba kuna wakati Mungu aliwacha mwanadamu na akawachana na mambo ya mwanadamu. Mwanadamu aishi na maisha yake, afanye anavyotaka. Mungu akawacha kutembelea wanadamu, akawacha uhusiano na wanadamu, wanadamu wakae kama wanavyotaka. Ushaona? Lakini Mungu alikuja tena. Siku moja Mungu alipokuwa amekaa mbinguni ameshawachana na wanadamu wafanye kama wanavyotaka. Mungu aliona kuna mwanadamu mmoja duniani anafanya exactly vile anataka. Na Mungu akaangalia dunia, akaanza kumwangalia very keenly. Akakuta yule mtu anafanya exactly vile Mungu anavyotaka. Sasa Mungu akasema, kupitia kwa huyu mwanadamu mmoja nitaregesha uhusiano wangu na wanadamu. Na yule mwanadamu alikuwa Abrahamu. Akamwambia Abrahamu, kwanza, the first thing utafanya, kwanza ondoka katikati ya wale watu ambao unaishi nao. Toka na jamii yako, nenda kwenye nitakuonyesha. Mungu akamtenga kwanza, atoke kwa watu wengine. So Mungu alikuwa hadeal na mtu mwingine yote duniani, alikuwa anadeal na Abrahamu peke yake. Unaona? Sasa pale Mungu alipokuwa anadeal na Abrahamu, inamaanisha kwamba uzao wote wa Abrahamu walikuwa ni watoto wa Mungu automatically. Ukizaliwa mtoto wa Abrahamu, wewe ni mtoto wa Mungu automatically. Ukizaliwa nje ya familia ya Abrahamu, wewe automatically sio mtoto wa Mungu. Na hakuna vile unaweza fanya uwe mtoto wa Mungu. Ilikuwa watoto wa Mungu ni wale wa Abrahamu na uzao wake. Hiyo scripture inaendelea, hiyo story inaendelea namna hiyo mpaka inafika mahali na kabla sijaendelea sana, Mungu akamwambia Abrahamu, kwanza ujue kwamba Abrahamu ndio mwanadamu wa kwanza kutahiriwa. Abrahamu alipotahiriwa, inamaanisha kwamba hiyo kutahiriwa maana yake ilikuwa ni yeye ni mteule wa Mungu, na akamwambia wanamume wote watakaozaliwa katika uzao wako watakuwa wanatahiriwa. Inamaanisha kwamba hiyo kutahiri ilikuwa ni kujihusisha na Mungu. Watu wote duniani walikuwa hawatahiriwi isipokuwa uzao wa Abrahamu peke yake. Wale watu waliendelea, au wana wa Abrahamu ndio walikuja wakakuwa wana wa Israeli, wakaenda pale Misri, wakaishi pale Misri, wakaondoka Misri. Ukitaka kujua Mungu alikuwa anawatreat aje, walipokuwa wanaondoka Misri, Mungu alipomtuma Musa aende akawakomboe. Walipokuwa wanatoka, unakumbuka Mungu alikuwa anawaambia walipokuwa wanaenda kupita kwenye taifa fulani, Mungu alikuwa anawaambia piteni kwa hiyo taifa, lakini msiabudu miungu zenye hawa jamaa wanaabudu. Na Mungu alikuwa anawaadhibu wana wa Israeli walipoabudu miungu ingine yoyote tofauti na yeye. Lakini wale wenye wana wa Israeli walikuwa wanaenda kupita ndani yao walikuwa wanaabudu miungu, lakini Mungu hana shida na hiyo. Mungu alikuwa hana shida na mtu yoyote akiabudu miungu, kwa sababu Mungu alikuwa amereject watu wote except wana wa Israeli peke yake. Sasa unaona, tunaongea kuhusu neema, ukumbuke. Sasa watu wote ilikuwa ukizaliwa, wewe umezaliwa mtenda dhambi, unazaliwa unaenda hell. Ilikuwa wewe umezaliwa mtenda dhambi na unaishi mtenda, na hakuna chenye unaweza fanya. Na ukizaliwa kwa nyumba ya ukizaliwa mtoto wa Israeli, mwana wa Israeli, wewe umezaliwa mtakatifu automatically, hata kama uko mchafu aje, wewe ni mtakatifu. Wana wa Israeli walipoenda wakasettle pale kwa promised land, waliendelea kumwasi Mungu na Mungu anawaadhibu na Mungu anafanya nini? Zile vitu wale wa jamaa walikuwa wanafanya na Mungu anawaadhibu, mataifa mengine yalikuwa yanafanya na Mungu hana shida na hiyo. Mungu alikuwa na shida na watu wake wakifanya hivyo. So wale watu walikuwa watu wa Mungu, watu wa Mungu. Sasa Mungu alipomtuma Yesu, mimi nataka uelewe, kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni Mkenya, kama wewe ni Mganda, kama wewe ni Mwamerika, Yesu hakukuja kuokoa Mkenya, Yesu hakukuja kuokoa Mtanzania, hakukuja kuokoa Mganda, hakukuja kuokoa South Africa ama Mwamerika ama Yesu alikuja kuokoa watu wake, wana wa Israeli peke yake. Katika kitabu cha Yohana 1:11, Yesu alikuja kuokoa watu wake, lakini watu wake wakamkataa. Kwa sababu wale watu wake walimkataa, Huo wokovu ukaletwa sasa kwa walimwengu. Sasa hapo ndio wokovu inatujia sisi sasa. Sasa unaambiwa sasa wewe pia unaweza okoka na ukuwe mwana wa Mungu. Sasa pale na ukiangalia, ukitaka kujua Yesu hakukuja kuokoa wale watu. Kumbuka yule mwanamke katika Matthew 15:22. Yule mwanamke alimkujia Yesu akamwambia, mwanangu amepagawa, amsaidie. Yesu akanyamaza. Yule mwanamke alipiga kelele mpaka wanafunzi wakamwambia Yesu, hey, huyu master, huyu mwanamke anatupigia kelele, si umfukuze atoke hapa. Ndio Yesu akamgeukia akamwambia, mkate ya watoto haiwezi peanwa kwa mbwa. Chakula cha watoto hakiwezi kupeanwa kwa mbwa. Yule mwanamke akamwambia, hata mbwa huwa inakula mabaki. Yaani inamaanisha Yesu hakuwa anataka kumponya, kumsaidia, kwa sababu Yesu hakukuja kwa mataifa. Yesu alikuwa amekujia watu wake. Na Yesu maisha yake yote akihubiri Injili hakuwahi kuhubiria hao mataifa na hakuhusikana na mambo ya kimataifa. Lakini kwa sababu watu wake walimkataa, wakamsulubisha, ndio sasa hiyo wokovu ikaanza kuenda kwa mataifa. Kwa mataifa wokovu, mtu wa mataifa wa kwanza kuokoka alikuwa anaitwa Cornelius. Hiyo unapata kwa Act chapter 10. Wakati Peter alikuwa anatumwa aende amhubirie Cornelius, haikuwa rahisi kwake. Mpaka anaambiwa, unaona nini? Naona nyama nyama. Anaambiwa kula. Akasema vipi? Hivyo vyakula vichafu mimi nitavila vipi? Yaani mtu mwenye sio Myahudi, mtu mwenye sio Mwisraeli alikuwa ni mchafu. Na hata Myahudi alikuwa haruhusiwi kuingia kwa nyumba ya mtu yoyote mwenye sio mwana wa Israeli. Kama wewe si mwana wa Israeli, ulikuwa mwana wa Israeli hawezi ingia kwa nyumba yako na hawezi kula na wewe. Ukiangalia scripture unakuta pale mbele wajamaa walikuwa na kazi ngumu sana. Unaona? Kwenda kuhubiria wa mataifa. Wakati sasa kina Paulo na Peter walianza kuhubiria wa mataifa, haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ukionekana unatembea na wa mataifa, ukirudi unakuwa rejected. Inafaa ukitoka hapo kwanza uoge, kuna mila fulani unafaa kufanya. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya wokovu baada ya hiyo sasa ndio inaitwa neema. Sasa hiyo neema ikaleta hiyo wokovu kwa mataifa. Sasa sisi tunaweza kuokolewa kwa damu ya Yesu, lakini si ati hiyo wokovu ilikuwa ni yetu, haikukuwa yetu. Hiyo wokovu ilikuwa ya wana wa Israeli. Sasa sisi tunaokoka kwa neema. Sasa hiyo neema ya Bwana yenye sasa imefanya wewe sasa, wewe Mtanzania, wewe Mkenya, wewe Mganda, sasa umeokoka mpaka unaweza hubiri Injili. Hiyo neema sasa, si unaona neema, wewe haukuwa mwana wa Israeli, haukuwa mwana wa Mungu, lakini neema imekufanya wewe umekuwa mwana wa Mungu. Neema inakufanya uwe kitu chenye huwezi kuwa wewe kwa uwezo wako mwenyewe. Inakufanya ufanye mambo yenye huwezi fanya wewe kwa uwezo wako. That is why unaambiwa wewe unaweza kuwa sio mwanamuziki, lakini ukiokoka kwa neema utaimba. Neema inakufanya ufanye mambo ambayo huwezi fanya wewe mwenyewe. Inakufanya uwe chenye huwezi kuwa. Unajua kwamba unaweza enda kwa kampuni na ukapata promotion ukakuwa manager na hukufika hata form 4. Wewe umefika form 2 na unakuwa manager. Hiyo sasa ndio kazi ya neema. Wewe unaweza simama mbele ya watu na ukahubiri Injili, lakini kabla uokoke ulikuwa huwezi ongea mbele ya watu watano. Watu wakikutana kwa chama kama watu 10, huwezi ongea. Ulikuwa huwezi ongea, lakini sasa baada ya kuokoka unajikuta kwa ile neema. Unaona hawa wahubiri wakubwa wakubwa, mtu anahubiria sanctuary, kanisa iko na watu kama 10,000 ama 5,000. Ukiangalia historia zao utakuta hao watu, hao mapasta kitambo kabla waokoke walikuwa hawawezi ongea mbele ya watu 10. Lakini sasa hiyo neema huwa inakupatia ujasiri. Angalia, neema inafanya vipi kazi? Neema inakupatia uwezo ya kufanya mambo ambayo huwezi fanya. Unaona? That is why. Na usitumie neema vibaya. Na hiyo neema ndio inafanya mpaka saizi unaweza tenda dhambi na ukae ukingojea judgment day. Hiyo neema ndio inakuwezesha uishi maisha yenye, yani we ni mwana wa Mungu, ushaokoka, umekuwa mwana wa Mungu na unafanya mambo ya kidunia na bado unaendelea kusurvive. Hiyo neema inakupatia time ya kurepent. Unaona? Lakini sasa hiyo neema imefanya Wakristo wanaitumia vibaya. Unakuta mtu anaishi kwa dhambi, anatenda dhambi kwa sababu anajua hakuna kitu atafanyiwa, anatenda dhambi akirudia. Unaona? Kwa sababu ya neema. Kwa sababu kama ni wakati ule wa kitambo, ilikuwa unatenda dhambi na unaadhibiwa wakati huo, lakini wakati wa neema, unaona unatenda dhambi na unangojea judgment day. Inamaanisha kama utarepent before the judgment day, hiyo siri, hiyo sin imetolewa na wewe si mtenda dhambi tena, na utakuwa umeokoka, na siku ya judgment day ikifika utakuwa uko sawa kwenda mbinguni. Mungu akubariki.